Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kikao cha tathmini, lakini ni mwendelezo wa kikao kwa sababu tulikuwa tunaendelea na ajenda zingine ambazo tumeendelea nazo kule. Kwa hiyo sasa niwaalike tuwe wasikivu ili tupate tathmini ya msiba. Lakini kabla hatujaendelea nimwalike mtumishi wa Mungu atukabidhi kwa Mungu kwanza, alafu baadaye tuendelee. Mchungaji Kasala.
Asante mwenyekiti. Fumba macho tuombe hapo ulipo. Yetu mtakatifu, Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana mchana wa leo na siku ya leo. Wema wako, fadhili zako tumeziona. Tunakuja mbele zako, tunakushukuru sana. Baada ya haya tunahitaji kuwa na kikao cha tathmini. Tunaomba utuongoze, tupatie hekima, tupatie busara ili tuweze kufanya tathmini vizuri, baadaye tuyamalize haya kwa uzuri na utukufu wa jina lako. Bariki mwenyekiti, bariki wajumbe wote, bariki katibu, uwe pamoja nasi, tunaomba kwa jina la Yesu, amina.
Baada ya ombi hilo, nadhani kikao hiki kiko wazi, na nimwalike mwenyekiti wa maafa na katibu wake. Mimi nadhani tuendelee na agenda. Mwenyekiti wa maafa, karibu utupitishe kwenye.
Asante mwenyekiti. Ndugu wajumbe, kabla ya hiki kikao tulikuwa na ajenda kuu tano ambazo ajenda mbili zimeshafanyika kwenye kikao cha viongozi, lakini ajenda inayofuata hapa kwenye kikao hiki ni tathmini ya msiba. Kwa hiyo sasa nimkaribishe mwenyekiti kwa ajili ya kumkaribisha mwenyekiti wa kamati ya maafa. Karibu mwenyekiti.
Asante katibu. Naona mwenyekiti na katibu wake naona wameshafika hapa. Kwa hiyo niwaalike sasa muanze kutupitisha kwa haraka haraka ili tuweze kuwaruhusu watu waendelee na safari. Karibuni.
UK7, kwa majina yetu Mabule Kilaki Sindano, ndio mwenyekiti wa huu msiba. Sitawachosha sana, niko na katibu wangu aendelee kuniambulisha.
UK7 yajayo yanafurahisha. Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini binafsi pia ni mshukuru mwenyekiti wangu wa maafa. Amenipa ushirikiano mkubwa tangu tulipopata taarifa hizi, na tulikuwa na kamati tano za kisekta. Kamati ya kwanza ilikuwa ni kamati ya chakula, na kamati ya pili ilikuwa ni kamati ya mapambo, kamati ya tatu ilikuwa ni kamati ya mazingira, na kamati ya nne ilikuwa ni kamati ya usafiri, kamati ya tano ilikuwa ni kamati ya mazishi, na mwisho kamati ya sita ilikuwa ni kamati ya itifaki. Nitawaomba baada ya maelezo haya, nitawaomba kamati zote, itaanza kamati ya chakula. Baada ya kumaliza kutoa taarifa yangu, kila idara itasimama inakuja na wajumbe wake, kama wote walifika, wameshiriki ipasavyo. Mwenyekiti ama katibu wa idara hiyo atatoa maelekezo mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ushiriki wao umeenda inavyopaswa. Baada ya hayo
Wawili tu, katibu na mwenyekiti basi.
nikupitishe kwenye mkeka. Kamati ya chakula, Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kamati ya chakula nikiri ya kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipokea Kiasi cha shilingi 19,600,000 kutoka kwa mhasibu wa UK7 kwa ajili ya maandalizi ya shughuli zote za msiba. Baada ya hapo, kamati ya chakula ilipokea kiasi cha shilingi milioni 10. Kamati ya mapambo ilipokea kiasi cha shilingi 5,621,000. Kamati ya mazingira ilipokea kiasi cha shilingi 300,000 na kamati ya usafiri ilipokea kiasi cha shilingi 2,500,000 na shilingi 40,000. Kamati ya mazishi ilipokea kiasi cha shilingi 1,100,000. Kamati ya itifaki ilipokea kiasi cha shilingi 0 ama 0. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha na kamati zitaanza kusimama kulingana jinsi nilivyotoa maelekezo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tuitie sasa kamati zako. Unaanza na kamati ya chakula, halafu watupitishe na wao tuone.
Kamati ya chakula, naomba usogee mwenyekiti pamoja na katibu wako. Karibu.
Asante mwenyekiti. Kwanza kwa majina naitwa Kisandu Tano, mwenyekiti wa chakula. Nakiri kupokea milioni 10 taslimu za Kitanzania. Upande wa wajumbe wangu walikuwa 8, wamehudhuria 7, mmoja aliomba ruhusa kulingana na changamoto. Pia nipende tu kukumbusha katibu wangu niko naye hapa, na pia hela taslimu nilimkabidhi kama zilivyoingia. Asante, karibu katibu wangu.
Asante ndugu mwenyekiti wa kamati ya chakula. UK7 yajayo yanafurahisha, tujipe pole kwa msiba. Kwa majina naitwa Mwelemo Mlekwa, mjumbe UK7 kanda ya Katoro. Nakiri kupokea kiasi cha shilingi milioni 10 kutoka kwa mwenyekiti wangu wa kamati ya chakula. Baada ya kufanya matumizi ya manunuzi ya kila kitu kilichokuwa kinahitajika upande wa chakula, jumla nilitumia kiasi cha shilingi 9,959,000, na hivyo kufanya kubakiwa na kiasi cha shilingi 41,000. Kama alivyosema mwenyekiti wangu, upande wa wajumbe, wajumbe 7 walikuwepo isipokuwa mmoja ambaye alikuwa na uzuru. Sambamba na hayo, tumebakiwa na mchele kilo 200, maji katoni 20, sukari kilo 20 na mafuta lita 40. Naomba kuwasilisha.
Kuna swali kwenye kamati ya chakula? Kuna swali? Nyongeza? Ushauri? Hamna. Tuwapeni maua yao sasa. Kamati inayofuata.
Fuata ni kamati ya mapambo. Karibu mwenyekiti pamoja na katibu wako.
UK7. Kwa majina naitwa Ilulika Maliganya, Nimekiri nimechukua 5,621,000. Mwenye katibu afafanue, maana ni mwana mahesabu, kalkuleta ipo yote hapo.
UK7 yajayo yafurahisha. Kwa majina naitwa Doto Ngusa Mitundwa. Nimesimama hapa mbele yenu kama katibu wa mapambo. Nakiri kupokea shilingi 5,621,000 kupitia kwa mwenyekiti wangu wa mapambo na muziki na mapokezi. Ni kweli hela zote zimefanya kazi katika shughuli hii tulionayo hapa ya matumizi. Hazijabaki, zote zimefanya kazi. Kama mnahitaji ufafanuzi niwasomee. Mwenyekiti, wamedai niwasomee, acha niwasomee. Wajumbe wote tulikuwa nao, tumeshirikiana kwa pamoja. Wajumbe wanne, viongozi kama sisi wawili, kwa sita, saba, sita.
Simama kwanza hapo. Ndugu wajumbe, kuna swali kwenye kamati hii? Kuna swali? Karibu. Karibu. Mpe mic huyo. Mpe mic huyo.
Asante sana mwenyekiti. Mimi majina yangu naitwa Stumaini B Ngarama. Huyu ndugu yetu mwenyekiti, jina lake hatujalisikia vizuri, labda anaweza kurudia kwa faida ya watu ambao hawajasikia vizuri.
Amesema hajasikia. Kwanza mimi ni chifu, naitwa Irudika Madiganya Mlianzoka. Hajasikia. Piga makofi.
Tuwapeni maua yao jamani. Katibu.
Jamani, baada ya chereko chereko, nikaribishe kamati mazingira. Mwenyekiti karibu, pamoja na katibu wako.
UK7 yajayo yanafurahisha. Kwa majina naitwa Emmanuel Katani, mwenyekiti wa mazingira. Nina katibu wangu hapa.
UK7. Kwa majina naitwa Daudi Francis, nakiri kupokea shilingi 300,000. Matumizi tuliyotumia
Somee tu kwa ujumla, umetumia shilingi ngapi? Umebakiza shilingi ngapi? Au unadaiwa?
hapana, sidaiwi hapa, nimebakiza 63,800.
Umetumia shilingi ngapi?
Hapa nilikuwa sijafafanua. Mwenyekiti, ngoja nifafanue. Mwenyekiti, hela niliyotumia ni 236,200.
Hela unakabidhi huko kwa katibu wa kabidhi kule. Subirini kwanza. Kuna swali kwenye kamati ya mazingira?
Ushauri? Tuwapeni maua yao sasa. Katibu, tupitishe kwenye kamati nyingine.
Nikaribishe kamati ya usafiri. Mwenyekiti karibu pamoja na katibu wako.
UK7 yajayo yanafurahisha. Kwa majina anaitwa Hoja Charles Shikome, mwenyekiti wa usafiri. Nakiri kupokea kiasi cha shilingi 2,540,000. Matumizi yupo katibu atatupitisha kule pesa ilikoenda kutumika. Karibu katibu.
UK7, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Alex Nyonga Butage. Kwenye kamati yetu tulikuwa watu 8. Nimepokea 2,540,000 kutoka kwa mwenyekiti. Naomba nifafanue ilivyotumika kwenye matumizi.
Kama kuna baki tuambie. Tunaenda haraka haraka.
Tulikuwa na magari mawili ambayo kila gari lilipokea shilingi 1,200,000, lakini kuna emergency ambayo ilitokea asubuhi kipindi tunatoa mwili kule nyumbani, tulileta watu hapa tulipo, lakini kuna watu walibaki kule, tukarudisha yote magari manne ambayo tuliyatumia kwa ajili ya kufuata watu ambao walikuwa kule. Kwa hiyo kila gari lilichukua shilingi 30,000. Kwa hiyo asubuhi ndio iliongezeka 120,000.
Somee matumizi yako kwa ujumla.
Kwa ujumla tumetumia 2,500,000 na watu ambao tulikuwa nao, nilikuwa na mwenyekiti hoja, nilikuwa mimi mwenyewe katibu, nilikuwa na Jackson Kasuku, wamehudumu wajumbe wanne, wajumbe watano ambao hawakuwepo ni wajumbe wawili, hakuwepo Mao, wameaga kwangu, lakini kwa katibu sijajua kama wameaga. UK7,
Wameaga. Kwa kifupi wameaga.
asanteni sana kwa kunisikiliza.
Hamdaiwi na wala hakuna baki. Sawa. Kuna swali kwenye kamati ya usafiri? Nyongeza, ushauri? Tuwapeni maua yao. Katibu, kamati inayofuata.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kamati ya usafiri ni ikaribishe kamati ya mazishi. Mwenyekiti karibu pamoja na katibu wako.
UK7 ajawe yanafurahisha. Mimi kwa majina naitwa Ngunda Masunga Bugubugu. Kwa majina naitwa Ngunda Masunga Bugubugu. Nakiri kupokea 1,100,000 kwenye kamati ya mazishi na katibu wangu hapa.
7. Kwa majina naitwa Masanja Gimbuya Gata. Kwenye kamati yangu tulikuwa watu 7, waliohudhuria wajumbe watatu, wawili wanauzuru. Ninakiri kupokea shilingi 1,100,000. Nimetumia shilingi 1,095,000. Nimebakiwa na 5,000, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Umesema mlikuwa ngapi?
Watano, wamehudhuria watatu, wawili wana udhuru.
Kuna swali kwenye kamati ya mazishi? Ushauri? Tuwapeni maua yao sasa. Katibu, tupitishe kwenye kamati nyingine.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kamati inayofuata ni kamati ya itifaki. Mwenyekiti, karibu pamoja na katibu wako.
K7 ya furahisha. Kwa majina naitwa Yohana Zakaria, nikiwa itifaki mwenyekiti wa kamati ya leo. Naomba na katibu wangu aweze kujieleza jinsi tulivyoendesha taratibu za hapa.
UK 7. Kwa majina naitwa Jackson Darushi, nimehudumu katibu wa itifaki. Kamati yetu haina bajeti, inasoma zero, lakini sekta zetu zote zimeenda vizuri, wote wamesimamia vizuri, na ndio maana hata muda tumezingatia, hatuna changamoto.
Hii ni kamati ya itifaki ndio ilikuwa inasimamia mambo yote. Kuna swali kwenye kamati hii? Basi tuwape maua yao.
Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya sekta zote kutoa ufafanuzi, sasa naomba nijitambulishe kwenu. Kwa majina naitwa Barnabas Lucas Lutandula. Nimehudumu nafasi ya katibu wa msiba huu. Mungu awabariki sana wanakamati wote tulioshiriki kuwezesha tukio hili. Na kwenye meza yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, nilibaki na balansi ya shilingi 8,000. Na baada ya baki zote zilizowasilishwa na sekta tumebakiwa na shilingi 117,000. Asante sana baada ya kuwasilisha taarifa hiyo.
Asante. Ndugu wajumbe, huu ndio uongozi uliokuwa unasimamia msiba huu. Kuna swali la kuuliza kwenye mwenyekiti wa maafa na katibu wake? Kuna swali, ushauri? Basi tuwape maua yao. Katibu, tupitishe kwenye ajenda inayofuata.
Asante mwenyekiti. Ajenda inayofuata ni ajenda ya 4 ambayo ni neno la shukrani kutoka kwa familia. Karibu mwenyekiti.
Neno la familia kwa yule aliyeandaliwa, lakini pia wakati huo na muhusika angekuwepo hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wassalamu alaikum. Asante, asante mwenyekiti. Kwa majina naitwa James Bilelo Sita, nimesimama kama msemaji wa familia ya Maize Mayenga. Nianze na wewe mwenyekiti na uongozi wako, jinsi ulivyopanga kamati zako ambazo zimekuja kuhudumu kwenye familia yetu, lakini kwa sababu sisi wanafamilia swala hili lilikuwa zito mno. Lakini nianze na kutoa shukrani za dhati kwa Kwa makundi mbalimbali pale mwanzo niliyataja ambayo yameweza kutufariji sisi familia ya Maizi Mayenga Masunga. Nianze 7 kwa maelekezo yenu, uongozi wenu, jambo mlioweza kulifanya na kamati zilizohusika kusimamia hili zoezi, sisi familia tunaona na tumeona, tunazidi kuwashukuru mno, na kwa sababu mliacha shughuli zenu kuja kuungana na hili tatizo. Tatizo hili kwenye familia yetu lilikuwa ni zito, ulikuwa ni wakati mgumu, lakini baada ya kulisikia nyinyi viongozi mlipokuja kuungana nasi, mlipoona sisi binafsi, sisi familia ya Maizi Mayenga hatuwezi kulia peke yetu, kwa maelekezo yenu na makundi ambayo niliweza kuyataja kipindi cha kwanza pale, ya kwanza UK7, kama sisi familia tunaishukuru mno, na makundi ambayo tuliyataja, kikundi cha Nkoma Family, Ikindilo Family, Wahulia na vikundi vingine ambavyo nilivitaja pale, na kwa sababu ni vikundi vingi siwezi kuvitaja kwa muda huu. Nadhani kila kundi lilipata shukrani zetu za dhati mno. Lakini niendelee kusema wajumbe wote waliohudhuria kwenye msiba huu si wana UK7 tu, na wajumbe wengine waliotenga muda wao kutoka sehemu mbalimbali kuja kuungana nasi, sisi familia tunawaona ni wa maana mno. Mngetuacha hili swala la kuondokewa na mzee wetu tungekuwa wapweke, lakini baada ya kutenga muda wenu kusafiri na kuja kuungana nasi, sisi kama familia tunasema asanteni sana kwa makundi yote yaliyoshiriki nasi. Niendelee kusema mmesafiri, mmetoka sehemu mbali, sisi familia hatujawahi kusikia labda kuwa na tatizo, lakini hitimisho la wewe meza yako na wajumbe wako, sisi kama familia tuendelee kuwaombea tu kwa Mwenyezi Mungu, mlivyosafiri mkafika salama na mrudi kuwa salama. Tunaendelea kusema asanteni sana. Sisi kama familia hatuna cha kuwapa isipokuwa Mwenyezi Mungu atawalipa kile mlichotoa, atawajazia. Niendelee kusema na mdogo wangu kwa sababu yupo hapa na wengine mnaweza mkawa mnamfahamu amnamfahamu, asimame ili aweze kuwasalimia. Maize, karibu uzungumze na hii hafla. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru na asante sana, ili nimkabidhi kisemeo aendelee kuwasalimia wana UK7 na makundi niliyoyataja. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante, naomba kuwasilisha.
Siri mzee wetu, mnastahili pongezi nyingi sana. Nyie ni watu muhimu sana, bila kusahau viongozi walioweza kusimamia zoezi zima katika uhakikishaji wa kwamba mzee wetu analala mahala pema peponi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kuwashukuruni na kusema ya kwamba mlivyokuja mmefika salama, naombeni mrudi salama katika safari yenu ya kurudi majumbani. Asanteni sana.
Huyo ndio mfiwa kwa wale ambao tulikuwa tumfahamu. Mimi nadhani katibu tupitishe sasa kwenye ajenda nyingine.
Asante mwenyekiti. Ajenda inayofuata ni ajenda ya tano ambayo ni ajenda ya mwisho. Ni ajenda ya kufunga kikao. Karibu mwenyekiti.
Asante katibu. Ndugu wajumbe wa UK7, nipende kuwashukuru kwa wale mlioweza kufika katika tukio hili, tumeshiriki kwa pamoja, lakini pia Niwatakie kila la heri wakati tunapoondoka hapa, tusafiri salama na tukaendelee na majukumu yetu kama kawaida ya kila siku. Baada ya kusema hayo, sitaki niwachoshe kwa sababu tumekuwa na mfululizo wa matukio. Basi nimwalike tu mchungaji aweze kutukabidhi kwa Mungu ili tuweze kusafiri.
Basi simama tuweze kuomba wa kumfariji ndugu yetu. Ulitulinda na ulituongoza, tulifika salama. Lakini hata leo waliosafiri kutoka majumbani umewalinda na kuwaongoza, wamefika salama. Jina lako litukuzwe sana. Tunakuomba mchana wa leo, baada ya kikao hiki, kumsimamia mwenyekiti wetu pamoja na katibu na wajumbe wote. Kikao kimeenda salama na kimeisha salama, jina lako litukuzwe sana. Naendelea kuomba wabariki viongozi wa UK7 wote wanapotekeleza majukumu na kusimamia majukumu haya, endelea kuwapatia busara na hekima zitokazo mbinguni, ili waendelee kukisimamia kikundi hiki kisonge mbele kwa usitawi mzuri na jina lako lipate kutukuzwa. Baada ya hayo, ninaomba mchana wa leo tutahitaji kurudi nyumbani kusambaa kila mmoja. Ninaomba wasimamie madereva wanaoendesha magari ili magari hayo yatufikishe salama nyumbani, baadaye tuendelee kuitukuza jina lako. Epusha ajali, epusha vikwazo vya ibilisi, ondoa hata wachawi wanaweza wakajitokeza njiani, wazuie kwa uwezo wa mbinguni, ili kikundi kisonge mbele na kila mmoja asonge mbele akiwa na afya njema, ili tuendelee kuitukuza jina lako. Mchana wa leo tubariki wote, utuongoze wote, utulinde wote.